Kwingineko ni kwamba seneta wa Busia Okiya Omtata sasa anadai kuhofia usalama kutokana na vitisho vya Rais William Ruto kuhusu wale wanaopinga baadhi ya sera za serikali yake. Omtata amesema hayo katika kaunti ya Kisii ambako alikuwa amefika kuwasilisha malalamishi yake kwa mahakama, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Crispin Otieno.
Kwa sababu si mnajua nilipatiwa panga pale, nilipatiwa sword kubwa hivi. Kwani mnafikiri hiyo sword ni ya kukata mboga? Si ni ya kufyeka wakora hawa? Ndawafyeka kabisa.
Ndiyo matamshi yake Rais William Ruto Jumamosi alipohudhuria hafla ya kuchangisha fedha katika kanisa Katoliki eneo la Mosocho, kaunti ya Kisii, kuhusu jinsi serikali yake itakavyopambana na wale wanaohujumu sera za serikali mahakamani. Seneta wa Busia Okiya Omtata sasa akisema maisha yake yako hatarini. Omtata aliyekuwa kaunti ya Kisii kuandikisha taarifa na idara ya polisi anasema matamshi hayo ni ya kuhujumu demokrasia na kamwe hatatulia iwapo sheria itakuwa ikikiukwa.
On the 16th, Saturday, whereby he issued a death threat against me and other people who have gone to court and successfully challenged his basically nonsensical housing, so-called housing fund.
Seneta Omtata akidai kuhangaishwa kuandikisha taarifa na polisi Nairobi na hata Kisii, akimtaka rais kuheshimu haki ya kila Mkenya.
And I intend to go to IPOA. I intend to go to the police headquarters. As for Mr. Kazungu, I'm going to sue him here in Kisii for denying me public services for which I pay. All these things are there. And the fight we are having now is a fight over Chapter 12 to make sure that the public finances are protected, public assets are protected.
Tunakuomba Rais uheshimu mahakama vile Wakenya waliheshimu wakati mahakama ilitoa uamuzi kwa kusema kwamba wewe ndio utakuwa rais wa Kenya. Usipoheshimu mahakama utakuwa unaweka nchi yetu katika hali ya hatari.
Mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu unaoendeshwa na serikali umeendelea kuibua mdahalo, huku rais akishikilia kuwa ni mradi utakaoendelea kwa hali na mali. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.